Rais Ruto amepuuzilia mbali semi za kinara wa Azimio Raila Odinga kuwa makamishna watatu wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti aliyeondoka Wafula Chebukati walimtembelea kwake kabla ya matangazo ya matokeo ya uchaguzi wa urais. Ruto amesema ameshangaa ni kwa nini ushahidi huu haukutolewa katika mahakama ya upeo wakati wa kusikizwa kwa kesi ya kupinga ushindi wake. Ruto akiendeleza shutuma zake kwa viongozi wa Azimio kuhusu mikutano ya hadhara wanayoendesha, akisema mfadhili wao alikuwa anataka kusambaratisha hatua yake ya kutaka kuhakikisha kila Mkenya analipa ushuru.
Ulienda kwa nyumba ya baba kufanya nini?
Siku moja baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kutoa matamshi haya, leo yamepata majibu kutoka kiongozi wa taifa alipofungua rasmi mkutano wa wakuu wa mashtaka ya umma kutoka bara Afrika.
He is telling this story 5 months after the act. And he is volunteering this information laced with insinuations that the officials had gone there for something he has not disclosed.
Ruto akimtaka Odinga kueleza wazi makamishna hao walimtembelea kufanya nini.
If it is true, what were these officials doing in your house at your invitation? Being a candidate, how did you end up inviting officials of an independent body to your house?
Na Odinga akiwa amedai kuwa vitengo vya uchunguzi vilikuwa vinafanya kazi kwa amri ya Rais Ruto. Kwa upande wake, rais alipuuza madai hayo akisema serikali yake haitatumia vitengo hivyo kukabiliana na wapinzani wake.
We have not asked the Director of Public Prosecution's office to do any favor for us in return for funding their office. It is their right to discharge their mandate as an office, that a mandate given to them by the Constitution of Kenya. And we have no trade-offs, and we will have none.
Aidha, rais alishtumu mikutano ya hadhara ya upinzani akidai mfadhili wa mikutano hayo alikuwa anayatumia kusambaratisha mpango wa serikali wa kuhakikisha kila mtu anakusanya ushuru.
Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax. There's no more exemption. This country is not the animal farm.
Rais na wandani wake wanatarajiwa kuendelea kushtumu upinzani huku nao wakishikilia msimamo wao kuwa serikali iliyoko sasa si halali. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.